Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah wa salatan wa salaman ala Mustafa wa man walahu fi badil amri wa muntaha wa ba'd. Ikhwata alkiram, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, jambo muhimu tutakalolizungumza katika dakika chache hizi ni kuwa al-adab unwanu falahi almar wa manatu saadatihi fi dunya wal akhirah. Adabu ndiyo anwani ya mafanikio na kupendwa mwanadamu na kila mahali. Watu wote humpenda mtu akiwa na adabu, na kuwa na adabu ndiyo humletea ufanisi mkubwa mwanadamu katika dunia na akhira. Mahali popote utafaulu ikiwa wewe una adabu, na ikiwa umeajiriwa katika kazi, basi kazini unapendwa na wale wakubwa. Unapokuwa mwanafunzi kadhalika, yanatimu malengo yako ulionayo. Kila mahali kutakikana mtu awe na adabu. Wa akmalu ladab wa adhamuhu huwa aladabu maa Allahi jalla wa ala. Na mahali watakikana uwe na adabu zaidi ni kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, mola wako aliyekuumba. Ikiwa utawaheshimu wanadamu wenzio, utamheshimu mzazi wako, utawaheshimu kaka zako walio wakubwa, basi wa kuheshimiwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikhwata alkiram, katika ibada tulizoamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala zina adabu zake. Inna lilibadati adaban fasalatu lahu adab, as-salatu laha adabun, sala ina adabu zake. Walhajju lahu adab, hija vile vile ina adabu zake. Wasaumu kadhalika lahu adabun adhima, na ibada ya saumu vile vile ndugu zangu ina adabu nyingi na kubwa. Kwa hivyo kila mahali ibada yote lazima utimize adabu zake. Saumu ina adabu zake, la yatimu illa biha wala yakmulu illa biadaiha. Kutimia saumu na kukamilika sharti utimize adabu zake. Famin aladab alwajiba, miongoni mwa adabu zilizowajibu kwa mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dhimu amrihi wa nahyihi walqiyami bihaqihi, atakikana aheshimu amri ya Allah, aheshimu amri zake, aheshimu alilomkataza aliache, asimame kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamuru tufunge, kufunga si kuacha kula na kunwa. Yajibu lisaimi an yajtaniba kulla ma harrama Allahu alayhi min alaqwali wal af'al, atakikana aliyefunga awe na adabu kuacha yote aliyokatazwa ili ikubaliwe saumu yake. Na yako mengi yanayotakiwa wewe kuyafuata na miko ya saumu. Min aladab, miongoni mwa adabu ambazo zinatakikana ukiwa umefunga, asaim an yahfadha lisanahu an alkadhib, atakikana aliyefunga uchunge ulimi wake kudanganya, walghibati walnamima, na asisengenye, asitie fitina. Kadhalik asabi washatmi, kutukana mtu, kutoa matusi, fuhshu alqaul, kuzungumza maneno machafu mbele ya watu. Haya yote ni mambo ambayo hayatakikani, au kupayuka ovyo, kukaa mahali na kupiga kelele ovyo umefunga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, aliyefunga na haachi urongo, haachi kuzungumza maneno machafu, basi hakuna haja kwa Allah aache chakula na kinywaji chake. Ni maana saum si kuacha kula na kunwa, ni kutekeleza adabu zake na sharti zake ambazo zinazotakiwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuzifuata sharuti za saum na adab. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.